Ambao ni wanyonge katika mioyo yao. Tukasema ya kwamba anointing is for the bold. Bwana apewe sifa. Anointing ni kwa watu ambao wana ushujaa, na Biblia inasema ya kwamba na sikuwaachia roho wa uoga, roho wa kuhisi kwamba una unyonge, lakini tumewachiliwa roho ambao ni wa ujasiri, roho ambayo ni wa nguvu. Bwana apewe sifa. Na Yesu alipokuwa akipaa mbinguni, akawaambia wanafunzi wake, nendeni katika chumba cha juu, na mtakapokuwa katika chumba kile mkinisubiri, Roho wa Bwana atakuja juu yenu, na atakapokuja juu yenu, you will receive power. Bwana apewe sifa, ya kwamba mtapokea nguvu Roho wa Bwana anapokuja juu yenu. Na mimi ninaomba ya kwamba katika kizazi hiki ambacho Bwana ametuweka, ya kwamba Roho wake atakuja juu yetu and we receive power. Oh, hallelujah. Ya kwamba we receive power and we shall not have faint heart. Hatutatishwa na mambo madogo, hatutatishwa na vitisho vidogo. Ingawaji mambo yanaweza amuka, ingawaji ndugu zetu wanaweza tuamkia, ingawaji Wakristo wenzetu wanaweza tuamkia, but because we've received power, tutakuwa na bold heart to press on. Hallelujah. Bwana atupe roho huu na atupe nguvu ya kwamba ingawaji huduma zetu zitainukiwa, ingawaji ndoa zetu zitainukiwa, ingawaji kanisa letu litainukiwa, hatutakufa moyo, hatutawacha kufanya kile ambacho Bwana amekusudia tufanye, hatutawacha assignment ambayo Mungu alitupa, but we shall press on because we have received power. Bwana ainuliwe. Bwana ainuliwe. Tunaendelea na kusema ya kwamba anointing makes one a top target for the powers of darkness. Ya kwamba wakati wewe unapewa anointing, wakati hii mafuta inakuja juu yako, wakati hii mafuta inaanza kuonekana katika maisha yako, wewe unafanyika target kubwa. Shetani anaanza kukutarget, shetani anaanza kukuattack, anaanza kuattack kila area ya maisha yako, na wewe unaanza kushangaa ni nini kinafanyika. But what you should know is that shetani anakupiga, the devil is fighting you because he knows akikuachilia you will accomplish kile ambacho hawezi kufikiria. Na Bwana atusaidie ya kwamba wakati tunapopigwa na shetani, when the devil anafungua malango kwa ajili yetu, hata faulu. Yesu alisema ya kwamba and upon this rock I build a church and the gates of hell shall not prevail against it. Jinsi gani ninaomba wewe uwe ni hilo kanisa, wewe uwe ni hilo kanisa ambaye hata malango ya kuzimu yakifunguka hayatakufaulu. Haleluya. Tuliendelea na kusema ya kwamba anointing brings loneliness and being misunderstood. Ya kwamba wakati unapotiwa mafuta na Mungu unaanza kuwa na upweke, kwa sababu kuna watu ambao wanaanza kukutoroka. Kuna marafiki ambao wanaanza kuona kana kwamba kuna kitu tofauti katika maisha yako, kuna kitu ambacho, na unajua wakati anointing ya Mungu inakuja, it just repels sin, inaanza kufukuza dhambi, and you think people are just hating you, lakini ni kile ambacho kiko ndani yao kinasababisha wakose kukaa na wewe. Don't get worried. Usiwe na wasiwasi wakati Mungu anakutia mafuta na unaanza kuona watu wanakuhepa, unaanza kuona watu wanakuisolate, unaanza kuona watu wanakosa kukuelewa. Don't die hard. Shikilia, kwa sababu upako wa Mungu uko juu yako. The moment unaanza kufikiria jinsi ya kufurahisha watu, nilisema wakati mwingine hakuna ministry ambayo inaitwa pleasing people ministries. Hakuna karama ambayo tulisema the gift of pleasing people. Wakati unaona watu wanaanza kukukataa, and for sure unajua wewe uko sawa, unajua umesimama vizuri na Mungu, don't mind about them. Continue pressing. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Endelea, endelea kushikilia kile ambacho Bwana amekupa. Continue doing what you are doing. Ukiona unaimba, ukiona unaomba, ukiona unahubiri and people are speaking even behind your back, don't worry. Kuna mtu alisema ya kwamba na mti ambao una matunda ndio hurushiwa mawe. Upako, kwa sababu utasababisha wewe uanze kuzaa matunda, ni lazima utarushiwa mawe, ni lazima utapigwa vita. But jipe nguvu, tia raha, kwa sababu Yesu alishinda kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka tuendelee.
Anointing brings separation from one generation to another and prepares one to carry on the work of God. Ya kwamba upako unaleta utofauti kutoka katika kizazi kimoja na kile kingine. Mungu atusaidie, Mungu atupatie upako that we shall bring a difference in our generation. Wewe kule ambapo ulizaliwa, wewe ambapo kule ambapo umetoka, kuna kizazi ambacho kimekutangulia, kuna kizazi ambacho ni wazazi wetu waliokutangulia katika jamii zetu, waliokutangulia katika ulimwengu huu. Lakini upako wa Mungu unapokuja inaleta tofauti kati yako na kizazi chetu na kizazi chao. Mambo ambayo yalikuwa yakiwasumbua, mambo laana ambazo zimekuwa zikisumbua jamii yenu, laana ambayo imekuwa ikisumbua kizazi cha kwanza, laana ambayo imekuwa ikisumbua babu zetu, laana ambayo imekuwa ikisumbua shangazi zetu, laana ambayo imekuwa ikisumbua watoto wetu, magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua watu wetu kiasi kwamba tunasema ni ukoo wetu, dhambi ambazo zimekuwa zikitulemea, wakati upako wa Mungu unakuja, it separates you from that generation. Haleluya. Ya kwamba upako huu ukikuja juu yako unakutenga na mambo maovu ambayo yanatendeka katika jamii yenu. Au I desire ya kwamba Mungu anipake mafuta niwe tofauti na kizazi chetu. Haleluya. Haleluya. Upako huu unapokuja juu yako, anointing comes by serving other more anointed servants of God. Ya kwamba upako unakuja unapowatumikia watu wengine ambao wamepakwa mafuta, unapokubali kuwa mtumishi kwa watu ambao wamepakwa mafuta. Bwana apewe sifa. Wakati unapotaka anointing yako ipande, unapotaka kwamba Mungu akutie mafuta, na wewe kubali kunyenyekea, kubali kuhumble, accept to humble, accept to serve other anointed men of God. Haleluya. Hiyo utapata katika kitabu cha Exodus, Kutoka 33. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 11. Biblia yangu inasema hivi: Bwana angezungumza na Musa uso kwa uso kama vile mtu azungumzavyo na rafiki yake. Kisha Musa angerudi kambini, lakini msaidizi wake kijana Yoshua mwana wa Nuni hakuondoka mle hemani. Bwana apewe sifa. Na tunajua ya kwamba baada ya safari ya Musa, Mungu alimwambia kwamba Mungu aliwachilia, alimwambia kwamba awekelee Yoshua mkono na amwachilie, ampe upako ambao ulikuwa juu ya Musa. Na Biblia inasema ya kwamba na Yoshua aliaccomplish, alikamilisha kile ambacho hata Musa alishindwa kukamilisha. Haleluya. Kama tu Elisha aliweza kushinda vita nyingi, aliweza kufanya vitu vingi zaidi ya ile ambayo Elisha alifanya. Pia Yoshua aliweza kushinda vita vingi zaidi ya Musa jinsi alivyoshinda, na hatima yake alikamilisha kile ambacho Musa alishindwa kukamilisha. Yeye aliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya urithi. Na wewe upako huu utakapokuja juu yako, na wewe utakapokubali kutumika na kuwahudumia wale ambao wamepakwa mafuta kukuliko, Mungu atakusaidia. Upako huu utashuka juu yako na wewe utakamilisha zaidi ya wale ambao wako mbele yako. Hallelujah. Anointing will change people priorities and people will want to stay in the house of God more than in the house of entertainment. Like Joshua. Bwana apewe sifa. Na kwamba upako unaposhuka katika hata nyumba ya Bwana inasababisha watu wanabadilisha mambo ambayo wanapea kipaumbele. Unakuta kwamba watu siku hizi wanapenda kukaa katika kuona TV, watu wanapenda kukaa katika places of entertainment, watu wanataka kuangalia siasa, BBI inaendaje. People want to be somewhere else, not in the church. But when the anointing of God comes, watu wanabadilisha priorities, watu wanataka kupatikana katika nyumba ya Mungu. Bwana atusaidie that our church will have that anointing, that people will long to spend their time here, na kwamba watu watataka kuwa wako katika kanisa hili kila wakati, kwa sababu anointing ya Mungu itakuwa ikishuka.
Katika mstari huo tumesoma, Biblia inasema kwamba na Mungu alipokuwa akimaliza kuongea na Musa, upako ama uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka, na Yoshua alikaa katika ile hema kwa muda mrefu. Kile ambacho kilikuwa kinamweka kule, sio kwamba alipenda jengo hilo, sio kwamba hema ile ilikuwa ni beautiful, lakini the presence of God, Yoshua ilimvuta, ilimsababisha abaki katika lile jengo. May that anointing come even into our lives. Ya kwamba katika maisha yetu Mungu atuachilie upako, ya kwamba watu wanapoingia katika maisha yetu they don't want to get out of our lives. Ya kwamba Mungu anapotupa watu, Mungu anapotupa wasaidizi, Mungu anapotupa marafiki, ya kwamba kwa sababu ya upako ulio ndani yetu hawa watu hawatataka kutuachilia.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mungu atupatie this anointing ya kwamba Mungu wakati tunapoenda kuhudumu hata katika sehemu zingine, where we go to minister in other churches, where we go to minister in other services, that the anointing that we have, the anointing that we carry, itasababisha hao watu wasitake kutuachilia. They will always want to have us to minister to them. Unajua wakati mwingine wewe unaenda mahali unaenda kuhudumu and inakuwa ni one off. Ukienda na ndio hivyo, they will not call you back. But this anointing, when it comes upon you, they will always want you. Bwana apewe sifa. Because they will be receiving something from you. Watakuwa wanapokea kitu kutoka ndani yako. Because your service haitakuwa tu ni mambo tupu, haitakuwa tu ni maneno matupu, haitakuwa tu ni kuongea tu maneno kavu, lakini maneno unayonena iko na roho ambayo inaguza mioyo ya watu. I should not use the anointing over me to get wealth. Na kwamba upako, hiyo nilinena wakati huu mwingine, na kwamba upako huu unapokuja juu yako usiutumie kwa sababu ya kutafuta utajiri. Haleluya.
Amen.
Na kwamba upako huu unapokuja juu yako usiutumie kwa sababu ya kutafuta utajiri. Rather, allow this anointing to create wealth for you. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba uruhusu upako ambao uko juu yako ukutengenezee fedha, ukutengenezee mali, kwa sababu upako huu unaweza kukutengenezea utajiri. Biblia inasema ya kwamba na wakati Elisha yule jamaa Hamani alipoenda kumuona alipoenda kwa nabii wa Mungu ili aweze kuponywa, alibeba mali mingi akitaka kwenda kureceive akitaka kwenda kureceive healing yake, lakini nabii huyu wa Mungu alikataa kile ambacho huyu jemedari alikuwa amebeba. Bwana apewe sifa. Na kukataa kule, Gehazi akatamani kwa sababu alikuwa na uhusiano na this anointing, alikuwa na uhusiano na upako na upako uliokuwa juu ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Akaenda na kufikiria kwamba ni wakati wa upako huu kumletea mali. Na tunajua mambo ambayo yalitokea, maana baada ya hapo yeye alipata laana, alipata ukoma. Lakini ainuliwe Bwana, maana upako huu ulitengeneza bado utajiri katika maisha ya mtumishi wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuangalie katika kitabu cha Luka. Kama hiyo utapata katika kitabu cha Luka 4. Samahani, not Luke, but tuangalie katika kitabu cha Kings. Samahani, pole. Tuangalie kitabu cha Wafalme, sorry, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, 2 Kings 8:7 to 9. Ndio ile alipata.
Inasema hivi: Now Elisha came to Damascus. Ben-Hadad, the king of
Kwamba baada ya mtumishi wa Mungu kukataa ule utajiri ambao ulikuwa unakuja na unajua alikataa kwa sababu huyu jemedari hakuwa amekuja kwake direct, alikuwa amekuja, alikuwa amebeba this present, alikuwa anampelekea mfalme. Haikuwa amepanga ya kwamba anapelekea mtumishi wa Mungu. Lakini baada ya hapo the anointing ambayo ilikuwa juu yake iliweza kutengeneza njia na akatengeneza utajiri. Hapo ambapo tumesoma kuna mfalme ambaye alikuwa mgonjwa, na Biblia inasema ya kwamba na akaweka akabeba, wale ambao na Biblia za Kiswahili inasema ya kwamba na akasema ya kwamba na utajiri wa Dameski uwekwe na ukafungwa katika punda 40. Bwana apewe sifa. Upako una uwezo wa kukutengenezea utajiri. Don't sell your anointing. Don't sell your anointing. Usikubali kukuharibu kile ambacho Mungu ameweka juu yako kwa kuuza upako ambao Mungu amekupa. Anointing brings connections which are supernatural. Ya kwamba wakati Mungu anakupa kupaka mafuta, unaanza kuunganika na watu ambao wewe hata huwezi kutarajia kwamba utakutana na wao. Unaanza kuunganika, inaanza kukuletea connections ambazo ni za kiungu, connections ambazo wewe ukikaa chini ukifikiria unashangaa hizi zilitoka wapi, unashangaa huyu mtu tulijuana vipi. Kile ambacho kinasababisha mambo hayo kufanyika ni ile upako ambayo uko juu yako. Na hao watu ambao unakutana, the connection that anointing inakuletea, they are the people who will help you to attain ama to reach your destiny. Bwana apewe sifa. When you are anointed, unaanza kuacha kukutana na watu ambao they will destroy your destiny. Mungu anaanza kukuondoa, anaanza kudisconnect wale watu ambao wataharibu maisha yako, wale watu ambao wataharibu baraka za Mungu katika maisha yako, na anakuunganisha na watu ambao watakuelekeza katika baraka zako. Na in the world, katika ulimwengu wa kiroho, in the spiritual realm there is no distance. Hakuna kitu kama distance in the spiritual realm. Kwa hivyo God will hata kuconnect even with people who are just very far from you. Unakuta watu ya kwamba, mimi husikia watu wengine wakisema ya kwamba and we were connected na mtu ambaye yuko America. God just anoints, God just connects you with somebody who is very far, hata unashangaa. Like the man who did this floor ya hii kanisa, tuliambiwa yuko UK. And you see, God just connected because of the anointing ambayo iko katika maisha ya mchungaji. God connected that anointing. God brought that connection and things happened. How I pray that this anointing will connect you to people who will really reach and who will serve because of your needs. Bwana apewe sifa. Je, how I pray, jinsi gani naomba ya kwamba hii upako itakuconnect na watu ambao watakusaidia kuvunja laana ambazo zinakusumbua. Jinsi gani ninaomba ya kwamba huu upako utakuconnect na watu ambao watakusaidia kuondoka katika umaskini. Bwana apewe sifa. How I pray that this anointing itakukutanisha na watu ambao watakupatia kazi. Ninaomba ya kwamba huu upako utakukushanisha na watu ambao watakufungulia milango hata ya huduma. Bwana apewe sifa. Unajua kukua talented in an area, being anointed in an area peke yake haitoshi, but you need people. Unahitaji watu ambao watakufungulia milango. Unaweza kuwa mhubiri mzuri, unaweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini usipopata watu ambao wako tayari kukukaribisha, watu ambao wako tayari kukuita katika mikutano yao, wewe utabaki tu na uimbaji wako mzuri. Ninaomba Mungu akupe upako ambao utakuconnect na watu. Bwana apewe sifa. John the Baptist connected and had the same anointing with Elisha. Bwana apewe sifa. Ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa na upako sawia na wa Elisha. Na ukiangalia katika kitabu cha Second Kings moja, Second Kings chapter 1 mstari wa 7 na 8, na uangalie pia katika Matthew 3 mstari wa 3 na 4, unakuta kwamba the first King nasema kwamba na Elisha alikuwa anakaa amevaa nguo ngozi ya kondoo, amejifunga mshipi wa ngozi. Na in the same thing inarudiwa katika Matthew ya kwamba Yohana Mbatizaji pia alivaa ngozi na alikuwa anakaa nyikani amejifunga mshipi ambao ulikuwa ni wa ngozi. This anointing haina time. It connects you, it can move. Haichagui time, it connects you. Even kuna mhubiri ambaye huu unasikia kumhusu. Kuna mhubiri ambaye alihubiri maybe in the early 90s. Kuna mhubiri ambaye alihubiri even katika the 19th century, na ulisoma hadithi zake na ukatamani kuwa kama yeye. Huu upako wa Mungu unakuconnect na yeye na unapokea ile anointing ambayo ilikuwa juu ya huyu mtumishi.
Amen.
Anointing haina time, it doesn't have time. Nimesema kwamba anointing mara ya kwanza it has no distance. Now I'm saying this, anointing has no time. Bwana atupe upako wa mashujaa wale waliotutangulia.
Amen.
May God give us anointing ya watumishi wa Mungu ambao wengine hata hatuwajui na hatujawahi wasikia. Kuna mhubiri mmoja nilisikia akisema ya kwamba baada ya kuhubiri muda mrefu, baada ya kuwa na anointing sana, akawa anamuuliza Mungu mambo haya yalitoka wapi. Mungu akamwelekeza katika kwa rafiki yake mmoja ambaye alimpa kitabu. Aliposoma hiki kitabu akakuta kwamba kuna mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri miaka karibu 100 mbele yake, na what this man of God is doing ni kile ambacho the other man of God was doing 100 years ago. May this anointing ikusaidie kupata anointing ya mashujaa.
Amen.
Anointing comes in many areas. Ukiangalia katika Genesis 33, 37 mstari wa 3, tunaona ya kwamba Yusufu alishonewa koti ya rangi nyingi na baba yake. The same those colors in that coat, zile rangi ambazo zilikuwa katika ile koti zinaonesha na zilikuwa ni uvuli wa upako ambao Bwana atawachilia juu ya watu. Kwa hivyo anointing comes in different areas, in many areas. The colors represented different anointing. Bwana apewe sifa. One need to understand, one need to sit under different and upright preacher. Before I go there, nataka kusema hivi ya kwamba kuna upako ambao uko katika maeneo tofauti tofauti. There are anointings. Usitamani tu ya kwamba mimi nikuwe anointed katika kuimba. If you are not anointed in singing, wacha isikusumbue. Tafuta sehemu ambayo Mungu amekuanoint. Kama wewe sio mhubiri, isikusumbue, using'ang'ane kutaka kuhubiri. Tafuta, ambia Roho wa Mungu akusaidie to identify the area of your anointing. Na wakati ambapo utatambua hivyo, utaanza kuona ya kwamba maisha haya ya wokovu yanakuwa mepesi kwako, because sasa hautang'ang'ana tena, you start specializing in your area. One need to sit under different upright servants of God. Sama Bwana apewe sifa ya kwamba tunahitaji kukaa chini ya watumishi wa Mungu ambao ni tofauti tofauti. Sijasema ushiriki katika makanisa tofauti, lakini nimesema ni vizuri kukaa chini ya watumishi wa Mungu tofauti wanapofundisha, ili ya kwamba uweze kupokea upako ambao uko katika maisha yao. Kuna watumishi wa Mungu ambao wako na different anointings katika ulimwengu huu na tunawaona. Kuna watumishi wa Mungu ambao wameishi miaka mingi, they have anointing of long life. It's good to sit under them. They impact that anointing in your life. Kuna watumishi wa Mungu ambao wana upako wa kuwa na financial breakthroughs. It is good to sit under the anointing of those people. Kuna huyu jamaa anaitwa Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke kumbe alikuwa anafanya mikutano mikubwa. Na unajua huyo mwanaume alikuwa anafanya mikutano ya kutetemesha. Because nilikuwa namsikiza wakati mmoja anasema ya kwamba alifanya mkutano mmoja, I think in Nigeria, and God gave him 1.5 million people, and Reinhard Bonnke could not sleep. Alikuwa anauliza Mungu, "Why have you denied me people?" 1.5 million, na huyo mwanaume atosheki, anaona kana kwamba Mungu hajampa watu. The average number ya watu waliokuwa wakihudhuria mikutano ya Bonnke wa 6 million and above. Unafikiri huyo jamaa tu hata kuweka speaker, kumount a stage ya hawa watu 6 million wamuone, unafikiri inamcost pesa ngapi? It is a lot of money. Na hata timu yenye alikuwa nayo ya CFA, Christ for All Nation, hiyo timu yake tu ambayo alikuwa anatembea nayo kukuja tu hata kwa ndege, it is millions of money. But this man of God aligundua kuna mtumishi mwingine aliyekuwa na anointing ya pesa anaitwa Copeland.
Huyu mhubiri yeye pia ni mhubiri, lakini hana kanisa kubwa, hana msukumo mkubwa kama wa Bonnke, hana anointing ya kuita watu kama Bonnke, but alikuwa na anointing ya pesa. So alipokaa chini ya huyu mtumishi, huyu mtumishi alikuwa akisponsor every meeting ya Bonnke. May God give you such a people.
Amen.
May God give you such a people.
Amen.
Na kwamba Copeland tangu Bonnke aanze ministry he sponsored him. Na yeye pia alikuwa mhubiri, si kwamba ati Copeland si mhubiri, pia ni mhubiri, but aliheshimu the anointing that ilikuwa juu ya Bonnke, na Bonnke akaheshimu anointing ambayo ilikuwa juu ya huyu mtumishi, and together they did wonders for God in this world.
Amen.
Mungu atusaidie tuweze kukaa kwa pamoja. We can complement the anointing that God has given each one of us. Na tunapojua hivyo, Mungu anaweza kutusaidia. Tunapofanya kazi kwa pamoja, we can achieve more for the kingdom. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua unapokataa peke yako tu unataka kuimba, you want just ministry ya kuimba, kwa sababu ni vizuri Mungu amekupea kipawa cha kuimba na he has anointed you for singing. But singing alone haiwezi kukamilisha crusade. Hallelujah.
Amen.
Wewe ukienda tu pale useme unaimba peke yake tu and you go home, hiyo crusade itakuwa kamili. Hata church service kuimba peke yake, unless tuongozwe na Roho Mtakatifu, that day hiyo service haitakuwa imekuwa kamili. Bwana apewe sifa. Na mimi pia nikikuja hapa kuhubiri, because naweza hubiri na niseme ni kuhubiri peke yake, my services, the services ya kanisa haikamiliki peke yake kwa sababu kumehubiriwa. We need also to sing. Bwana apewe sifa. May God help us that we can complement each other so that we may do great things for the glory of God. Kuna mapepo mengine ambayo yanatoka tu wakati yanapoimbiwa. Sauli wakati ambapo alikuwa anavamiwa na mapepo, alikuwa tu anaita Daudi, na Daudi anapoimba mapepo yanamtoka. Na pia kuna mapepo mengine yanaposikia neno la Mungu likihubiriwa yanakimbia. Bwana apewe sifa.
Amen.
There's nothing holding up. Anointing of God brings back life to the dead things. Ya kwamba upako wa Mungu, the anointing of God brings back life to the dead, dead things. Upako unaposhuka juu yako, kila awamu ya maisha yako ambayo ilikuwa inakufa, every area in your life that ambayo ilikuwa inaonekana inakufa, this anointing brings it back to life. Kuna wakati mmoja mtumishi wa Mungu Elisha alipopakwa mafuta na akawa amekufa, kuna wana wa Israeli wakawa wanapigana, na walipokuwa wanapigana wakawa wamevamiwa, wanashindwa, wakiwa katika milima wanakimbia, wakaona mmoja wao akawa amejeruhiwa na akawa amekufa, wakashindwa tutafanya nini, tutamsaidia vipi? Wakakimbia na wakasema huyu aje tumtupe katika hii kaburi ya Elisha. Na walipomtupa katika ile pango, wakati tu mwili wake uligusana na mifupa ya Elisha, hiyo mwanajeshi akaamuka, akarudi, akafufuka, akapata uhai. The anointing brings life even to the dead bodies.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba hata sehemu ambazo ziko maisha yetu ambazo zinaonekana kana kwamba zimekufa, tunaonekana kana kwamba hatuwezi kupenya, watu wanaona kana kwamba area hizi hata wewe unakuwa convinced ya kwamba hii area siwezi kufaulu tena, hii area katika maisha yangu haiwezi kufaulu, hii shamba katika maisha yangu haiwezi nisaidia, hii boma ambayo ninaishi haiwezi kuwa nzuri, hii ndoa ambayo niko ndani yake haiwezi nisaidia. Wakati upako wa Mungu unakuja, hiyo boma, hiyo ndoa, that situation inapata uzima ndani yake. Hata kanisa linapoonekana kana kwamba limekosa uhai, when the church inaonekana imekuwa baridi, it seems like it's a dead church. Wakati kanisa inaonekana kana kwamba hakuna tena mtembeo wa Roho wa Mungu, hakuna tena uzima katika kanisa hilo, hakuna kitu ambacho kinafanyika, mtu mmoja akipakwa mafuta, that church comes back to life. May God gives us anointing ambayo itatuletea vitu ambavyo vitakuwa na uhai katika maisha yetu. Mungu atupe upako ambao utasababisha vitu ambavyo vimekufa vifufuke ndani ya maisha yetu. Anointing brings up a supernatural power. Ya kwamba upako unaleta nguvu ambazo si za kawaida, unaleta nguvu ambazo zinazidi ufahamu wa wanadamu. Hiyo utaangalia katika kitabu cha Waamuzi, Judges.
Judges 16 kuanzia mstari wa kwanza na tatu, na niliongea kuhusu Samsoni ya kwamba Samsoni upako ulipomshukujia juu, alikuwa anapata the supernatural power. Huyu mwanaume anachukua shavu ya punda na anaua jeshi nzima. Huyu mwanaume anaamuka na gate ya tani 100 na anapandisha mlima. Kile ambacho kilikuwa kinasababisha mambo hayo ni upako wa Mungu ukija juu yake. Bwana apewe sifa. May this anointing come upon you so that you will do supernatural things. Yesu alisema ya kwamba ishara na miujiza zitatufuata. Na tutakapokuwa tukihubiri, signs and wonders will accompany us. Kile ambacho kinasababisha the signs and wonders to accompany us, it is the anointing. Let us desire to seek the anointing of the Lord. Samsoni, tunaposoma hadithi zake mara nyingi sisi hufikiria kwamba nywele zake ndio zilikuwa zinampa ile nguvu, lakini ukweli ni kwamba it was not the hairstyle. Haikuwa ni rasta ambazo zinampea Samson nguvu, but it was the anointing ambayo Mungu alikuwa anawachilia juu ya maisha yake. I want to speak to you ya kwamba uache kuhangaishwa sana. Usianze kufikiria ya kwamba sasa sababu utahubiri na mic nzuri ndio ya kwamba anointing itakuja. Usianze kufikiria kwa sababu utakuwa kwa kwaya nzuri na utakuwa kwa kwaya ambayo imejipanga iko na uniform ndio sauti yako itasikika. Usianze kufikiria kwamba kwa sababu utaimba kwa kanisa ambayo ni nzuri, kanisa ambayo iko imetengenezwa sawa sawa, ndio wimbo wako utasikika. Lakini the anointing in you itasababisha watu wakusikie hata ukiimba chini ya mti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio kizungu kingi na vocabulary mzito ambacho kisababisha mahubiri yako yawe matamu. Mimi nilisema niliombewa na mtu ambaye alikuwa Mturkana hata hajui kusoma. What ilisababisha huyu mtu awe na anointing, aweze kuwa na uwezo hata wa kuniombea na yeye hajasoma? It was not that alikuwa amesoma, but the anointing upon his life iliweza kusababisha ujinga uliokuwa ndani yangu uondoke. Anointing inakusababishia unafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Last weekend Mungu alinisaidia nikahubiria watu wa kutoka Runda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nimeomba, God open the door. Hata wewe na watu ninajua unatamani kuwahubiria, Mungu atakufungulia milango kwa sababu ya upako. Bwana apewe sifa. Kuna watu wa jamii yenu, there are people in your family ambao una feel that they are wako juu, they are wako juu kukuliko, their standards are high, na una feel ya kwamba kuna ukweli ninajua, kuna mambo ambayo ninajua kuhusu jamii yetu na unatamani kuambia, lakini kwa sababu ya hali ambazo uko nazo unaona kana kwamba watakudharau. Upako ambao Mungu anawachilia juu yako utakufungulia milango na wewe utawaeleza. Bwana apewe sifa.
Amen.
God will still give us the anointing. Ya kwamba Mungu, ule upako ambao ulikuwa unashukia hata Samsoni, ule upako ambao ulishukia Elisha, upako ambao ulishukia kina Musa, ambao ulishukia kina Joshua, Mungu bado yuko tayari kutupa. God is still ready to anoint us. Bwana Biblia inasema katika Waibrania Hebrews 13:7 and 8 ya kwamba Mungu habadiliki. God is the same yesterday, today and forever. Na kama habadiliki, kama alianoint Samson in those days, he is able to anoint you today because he changes not. Hallelujah.
Amen.
Mungu kama alisaidia Bonnke, akahubiria watu milioni 6, akahubiria watu milioni 12. He anointed him for that. God has not yet changed. He can still help you to have a crusade bigger than that. Hallelujah.
Amen.
Hamwamini hiyo?
Mm-mm.
Hallelujah.
Amen.
God can still anoint us today. Not all anointing are the same. Like Paul and Timothy. Ya kwamba sio upako zote hazifanani. Kama ukiangalia Paulo na Timothy, Paulo ndiye anamfundisha Timotheo, Paulo ndiye anamwanoint Timotheo, but the anointing are not the same.
Unakuta kwamba Paulo alienda, Paulo alikuwa sort of an evangelist sana, alienda, but Timotheo was a pastor. Hallelujah. So don't struggle, using'ang'ane kukua kama mimi. Na mimi Mungu anisaidie nising'ang'ane kuwa kama wewe. Because anointings are not the same. Hata wakati ambapo tunakuja kuimba, hapa ndio wakati ambapo katika praise and worship ama choir, hapo ndio wakati ambapo tuna viwango vingi, tuna anointing aina nyingi. Don't struggle to sing soprano if God has anointed you with an alto. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mtakosana na watu. Kama Mungu amekupea bass, wewe ng'ang'ana na bass yako, God will anoint your bass. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio kwa sababu nasikia leo wanasema Linda anaimba soprano na akiimba soprano tunarukaruka, wewe pia unang'ang'ana na unajinyonga na sauti. We don't jump and celebrate Linda akiimba kwa sababu ya soprano, but we celebrate because of the anointing upon her life. Seek anointing, tafuta anointing, na katika base yako ukiimba, Roho atatembea. Having a successful ministry is to successfully fulfill the assignment given to me by God. Ya kwamba kuwa na huduma iliyofaulu ni mimi kutekeleza ile assignment, ile kazi ambayo Bwana amenipa. Kama Bwana amenipa kuimba, ili niweze kufaulu, ili mimi niitwe mtu ambaye amefaulu, niitwe mwana mzuri, mfanyikazi mwaminifu, ni lazima nihakikishe nimeimba mpaka nyimbo zimeisha. Bwana apewe sifa. Na kama mimi nimepewa kuhubiri, ni lazima nihakikishe ya kwamba nimehubiri kiwango kwamba sina mahubiri mengine. Hapo nitasimama mbele za Mungu kama Paulo na niseme ya kwamba nimemaliza kile ambacho uliniita kufanya. At times anointing is passed on by fathers we have in faith. Ya kwamba upako wakati mwingine zinawachiliwa juu yetu na baba wetu wa imani ambao tuko na wao. Ukiangalia katika Timotheo wa pili haya chapter 1 mstari wa 6, na Paulo anasema ya kwamba na ulinde sana kile imani yako na uchunge sana anointing ama upako ambao ama kipawa ambacho ulipata nilipokuwekea mikono. There is an anointing that we get when the servants of God lay their hands on our life, upon our lives. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe wepesi, tusikaze.
Amen.
Unajua wakati mwingine mimi hapo kuna siku zile pale nyuma I was thinking ya kwamba watu ambao wanaombewa tu hapa mbele, hawa wako na shida, I cannot come. Mimi niko sawa, mimi I know how to pray. Na ni kweli ninajua kuomba. Ni kweli ninajua kutafuta Mungu, but there is an anointing ambazo siwezi kupata hata nikiomba aje, unless mtu ambaye ni mkubwa katika imani, mtu ambaye ni mkubwa katika anointing aniwekelee mikono. Bwana apewe sifa.
Mm.
Wacha tu identify watu ambao tunajua wana vitu ambavyo tunaitaka, wana vitu ambavyo tunatamani. Wakati mhubiri anasimama kuhubiri, ama wakati mwimbaji anasimama kuhubiri, jaribu umfikie, wacha akuachilie, let him impart what he has upon your life. Na Mungu atatuletea hawa watu.
Amen.
God will bring those people. Those people that we admire their ministries, God will bring them to us. Na wakati wanapofika, na sisi tuwe tayari kupokea kutoka kwa wao. Anointing of God brings to us a generational blessing. Ya kwamba upako wa Mungu unaleta baraka za kizazi. You know, most of the time, wakati mwingi tunaongea tu kuhusu generational curses, generational curses, but when the anointing of God comes, inabadilisha mambo na zile laana zinafanyika baraka za kizazi. Haleluya.
Amen.
Na ninaomba ya kwamba hii upako italeta baraka za kizazi katika kizazi, za kizazi katika ukoo wenu, katika nyumba yenu.
Amen.
Kuna jamii ambazo ukienda unasikia hata tu hao ni walimu. Ukipata mtu amepotoka tu mmoja kukosa kuwa mwalimu, unakuta anafanya sijui, na unasikia labda tu amekuwa nasi, but wengi ni walimu. Kuna nyingine ukienda unakuta tu hao ni wanajeshi. Those are generational blessings. Ukifuatilia unakuta hata babu yake alikuwa mwanajeshi. Na sisi kwetu Tunasikiaga tu alikuwa mchawi, huyu alikuwa mchawi, huyu mwingine alikuwa mchawi, huyu mwingine ni maskini. May the anointing change that story in our lives.
Amen.
May the anointing of God change the history of our generation.
Amen.
Hii story ya kuambiwa ati nyanya yake alikuwa anapitaka chang'aa, sasa baada ya nyanya yake mama yake ndiye anapitaka, baada ya mama yake sasa my wife pia anapika. We refuse that in the name of Jesus.
Amen.
And this anointing will change that.
Mhm.
Kuna boma zingine unasikia tu ya kwamba kuna msichana ambaye najua tulikuwa tunaombea Kimilili. Na tulipopata tulikuwa tunamwombea apate ndoa. Na tulipopata unakuta ya kwamba alituambia hata yule mama ambaye mimi nimeitwa, yule shosho ambaye mimi nimeitwa jina lake, hata aliitwa malaya, anajitaka malaya kwa sababu there is no way, hakuna ndoa ambayo aliweza kutulia. That's the generational curse. But when the anointing of God comes, it breaks that curse.
Mhm.
Hallelujah.
Amen.
Juzi nimekuwa ni last week nimekuwa Nyeri. Na nikaweza kukutana na watu wa kwetu, watu wa ukoo wetu. Unajua mimi nimelelewa huku sasa, relatives wengi hatujuani, but few times ninakutana na wao, mimi huongea nao kuhusu mambo ya kwetu. And they told me hiyo story ambayo nilikuwa nawaambia ya kwamba nilikosa kuandika jina, kumbe sikuwa peke yangu. I have an uncle huyu aliona, nilimpea Biblia anifungulie kumbukumbu, na sikujua huyu mzee alisimama na akaongea, akasema vile anapenda Mungu, vile hakuna mahali kwingine ati, na nikajua sasa huyu ni pastor mwenzangu, huyu ni mhubiri mwenzangu. Nikampea Biblia nikamwambia nifungulie Kumbukumbu la Torati. Yule jamaa tu Kumbukumbu la Torati inatoka wapi inaenda wapi? And he's a brother to my mom. Nikakuta nikaenda katika nikapeleka huyu kwa auntie yangu mwingine. Katika hiyo familia nikakuta ya kwamba kuna kijana wao mmoja pia hajui kuandika hata jina yake, na sasa ni mtu mzima ameoa, nasikia ako na bibi sasa, ako na watoto karibu 5. Hajui kuandika jina yake. Kutoka hapo kuna auntie yangu ambaye nimesema ako Runda. Kijana yake wako na pesa, wako na nini, but that boy cannot even go to a supermarket because hajui hata change ya 1,000 ikitolewa 100 ni ngapi. Bwana apewe sifa.
Amen.
But God anointed his servant. Aliponiwekelea mkono and the anointing came to me, we broke that curse.
Amen.
Naomba jambo hilo lifanyike pia katika maisha yako.
Mm.
Na itabadilisha those things that are curses in your house, in your home, those things that are curses in your family. Hiyo magonjwa ambayo inaonekana kana kwamba ni magonjwa ya laana ya kiukoo kwenu, ni magonjwa ya kizazi kwenu. Hizo tabia mbaya za kutolewa, hizo tabia mbaya za kuoa mabibi wengi ukifukuza, hizo tabia mbaya za watoto wako kukosa kutulia nyumbani. Wacha hii upako ikuje katika maisha yako na ivunje hizo laana katika jina la Yesu.
Amen.
It is God's desire that when he births an anointing in this world, he wishes it to stay. Ya kwamba ni tamanio la Mungu wakati anapokupa upako, when God anoints you akupe finances, ya kwamba ni tamanio ya Mungu ya kwamba hiyo kipawa, that anointing itaendelea kuishi kwa hii dunia. I don't know if tunaelewa hivi ya kwamba wakati Mungu sasa amenipatia mimi ualimu, God wishes that hii ualimu ambayo amenipa haitatoka katika ukoo, haitatoka katika bloodline yangu. Haleluya.
Mm.
Ya kwamba wakati Mungu anakuanoint wewe kuwa pastor, that pastor haitatoka katika bloodline. Wewe utakuwa pastor, watoto wako wakuje wakuwe pastor, wajukuu, it will be your generational blessing. Wow. Jinsi gani ninaomba Mungu atupatie, Mungu atuanoint na vitu ambavyo havitatoka katika our generational life.
Amen.
Ati Mungu akianza kukupea pesa leo, unapokufa hazitaisha. Mungu akianza kukupea shamba leo, unapokufa hiyo shamba haiuzwi. You still retain it. Hata wajukuu wako wakikuja, in fact ni kuongeza watakuwa wanaongeza.
Mhm.
Anointing requires willingness and obedience with the right attitude. Ya kwamba upako wa Mungu unahitaji moyo unaokubali, moyo ambao uko tayari kutenda kazi na pia moyo ambao unanyenyekea. Hiyo utaona katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19. Anointing alone does not guarantee victories, but one needs to work hard In area of his anointing. Ya kwamba pamoja na wewe kutiwa mafuta, pamoja na wewe kupakwa mafuta katika area yako, pamoja na mimi kupakwa mafuta katika kuhubiri, hainisaidii kuwa na ushindi, but ninahitaji kufanyia kazi anointing ambayo Mungu amenipa. Last time nilisema ya kwamba and the anointing needs a hard worker. Anointing needs you to work hard. Kwa hivyo unapopakwa mafuta, don't just sit down useme ya kwamba mimi nina sauti mzuri. Don't just sit down useme ya kwamba mimi ninahubiriki vizuri. Don't just sit down na useme I'm good at leading. Start practicing. Anza kufanya mazoezi, anza kupractice, anza kutenda kazi, kuwa na bidii katika kazi ya Bwana. And the anointing in your life itapanda, itaongezeka. Anointing requires one to work, pray and play and also learn from others. Na kwamba anointing inahitaji wewe pia kuomba na pia ujifunze kutoka kwa wapakwa mafuta wengine. Anointing demands that I honor other anointings. Na kwamba unapopakwa mafuta pia inahitaji ya kwamba na wewe pia uheshimu wapakwa mafuta wa Mungu wengine. Haleluya. Na hiyo mara nyingi huwa naona na ukikosa kuwaheshimu, wakati mwingine the anointing in your life inaanza kureduce. That's what utakuta katika kitabu cha Romans 12:10. Mara mingi mimi huona Romans 12:10. Mara mingi mimi huona mtu anapokuwa anointed, you start despising other anointed servants of God. Unaanza kudharau watumishi wengine wa Mungu. Kuna wakati mmoja niliitwa kuhubiri katika kesha fulani. Na tukawa tumepangiliwa, nikaambiwa nitahubiri wa pili. Kwa hivyo kuna mhubiri mmoja ambaye aliambiwa wewe utaanza, then huyu mhubiri, then na huyu pastor alikuwa ameita wachungaji wengine hata kutoka mbali, kutoka Teso na kutoka mahali kwingine, ambao alikuwa amewapangia programu yake vile hata watahubiri, watahudumu katika ile kesha. So huyu mhubiri alipopewa microphone alisema ya kwamba yeye ametiwa mafuta na Mungu, na akasoma sijui kitabu gani, Isaya na ni Zaburi, anasema na hapa na pembe zake zimetiwa mafuta, zinavunja, zinaangusha. Na aliposoma hivyo, alipochukua microphone ilikuwa mwendo wa kitu saa 4, akaambiwa wewe utahubiri for 1 hour, then we pray, then tutakaribisha mhubiri mwingine, tukiendelea hivyo then we shall pray. Alipopewa microphone alisema ya kwamba yeye upako ambao amepewa yeye anachapanga. And for sure aliweka hiyo microphone saa 11 asubuhi chini. You can imagine mimi na bagi yangu kidogo na hizi notes zangu, ninangoja pia kuhubiri, nimeomba, nimefunga, ninangoja tunaenda kuhubiri kwa kesha. Na kuna mhubiri sasa, mimi ni mzuri, nilikuwa nimetoka Webuye. Kuna mwingine alikuwa ametoka Teso huko ndani, pia alikuwa amekuja amejipanga, amevaa suti, amevaa sharpshooter, anakuja kuhubiri. Huyu mzee amesema anachapanga. Anointing demands that we honor other anointings. Kwa hiyo ukipewa kuimba na mmeambiwa mmepangana ati mtaimba, wewe utaimba hii wimbo moja, huyu aimbe ingine, please honor the person ambaye mmepangwa na yeye. Bwana apewe sifa. Kwanza kusema ya kwamba mimi tu inakujanga na nalipua. Our God is not a God of confusion. Mungu hajatupea roho wa confusion. Bwana apewe sifa. Wakati umeambiwa utaongoza praise na utaongoza for 40 minutes, ambia Mungu kile ambacho utaweza kufanya, God, do in this 40 minutes. Nikimaliza, I give the other. For anointing honors the other anointing. Biblia inasema ya kwamba deep attracts deep. Deep. Bwana apewe sifa. Anointing demands that I honor other anointing. Anointing do not fight each other. That is Isaiah 2. Isaiah chapter 2 mstari wa 4. Upako haupigani. Anointing doesn't fight each other. Anointing doesn't fight each other. Anointing haipigani. Ya kwamba wewe sasa kwa sababu Bwana atusaidie. Kwa sababu wewe sasa umepakwa mafuta, you are starting to fight. You are starting to fight. Una fight mwenzako. That is not anointing from God. Either umepotea njia jinsi ya kuretain the anointing ambayo Mungu amekupa, ama uko na anointing ambayo haijatoka kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba and anointing don't fight each other. Hallelujah. Kwa hivyo unapotaka kutunza upako ambao Mungu amekupa, wacha vita nyingi kanisani, wacha vita nyingi kwa huduma, wacha kupigana na watumishi wa Mungu. May God help us to understand these things so that we may be able to keep the oil ambayo ametupatia. Kwa sababu najua unapotiwa mafuta huwa sinawekwa kwa tunasema kikombe changu kimefurika. Si ndio huwa tunasema there is a cup in you, in your spirit there is a cup ambayo Mungu huweka, and in that cup Mungu hujaza oil. Mungu hujaza oil. And the moment unaanza kupigana, you start shaking, na hiyo mafuta inaenda ikimwagika. Hiyo mafuta inaenda ikimwagika. Hautajua ni lini ambapo mliwachana na Mungu. Bwana tusaidie. Anointing puts a demand in me to work well and right. And also it demands for the right doctrines. Ya kwamba hiyo utapata katika Timotheo wa pili, Second Timothy, nafikiri tutamalizia hapo. Bwana tusaidie tumalizie hapo. Ya kwamba anointing it doesn't request, it demands. Ya kwamba inadai. Anointing inataka, inadai ya kwamba mimi ni lazima nifanye kazi kwa vizuri na nifanye kazi kwa njia iliyo ya haki. Haleluya. Second Timothy chapter 2 verse 15. Jitahidi kujionyesha kuwa kwa Mungu kuwa umekubaliwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli. Bwana apewe sifa. Ya kwamba upako ambao uko juu yako ina demand wewe ufanye kazi iliyo sawa and you do the right job. Na pamoja na kufanya hivyo, it demands ya kwamba na uwe na the right doctrines, ya kwamba uwe na mafundisho ambayo ni sawia, uwe na mafundisho ambayo yanaambatana na Biblia. Anointing hii ina demand ya kwamba nisiwe nikiumiza watu na anointing ambayo niko nayo. Nisiwe na anointing niko nayo nikiitumia kudunisha watu. The anointing in my life, I should not use it to diminish other people. The anointing in my life nisiitumie kudespise other people. The anointing in my life nisiitumie kuwanyanyasa watu. Bwana apewe sifa. Kuna vitu huwa tunaona kwa mtandao wakati mwingine unashangaa kwa sababu Mungu ameanoint pastor fulani, ameombea watu kadhaa wameanguka. Sasa kuna ingine niliona sasa hata akanyagaki chini, watu wanalala na kanyaga kwa migongo yao. Mwingine ati hawezi hubiri kama amesimama, wanaume wamshikilie wahubiri. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe.
Amen.
Anointing ya Mungu ina demand we don't do such a thing. Bure itakupotea na utajikuta umeanza kutafuta nguvu in other sources. May God help us to maintain and to retain this anointing. Mungu atusaidie tujue jinsi ya kumaintain na kuretain anointing ambayo ametupa. Mungu atusaidie kujua jinsi ya kutunza zile vipawa ambazo ametupa. Mungu atusaidie kujua kutunza wale watu ambao Mungu amewapitia mafuta na amewaweka miongoni mwetu. May God help us tuweze kujua hata kuheshimu wapakwa mafuta wa Mungu. And this anointing should not be used even to frighten people. Hapo sitaenda zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
There's a preacher I know, there's a pastor I know. Yeye kila siku anafanya vile anataka katika kanisa lake. Anaongea vile anataka katika, na when they want to question him, anasema usiguze mpako wa mafuta wa Mungu. Who told you that? Anointing is not for that purpose. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anointing demands that I give myself to prayers and stay in the word and study of the word. Ya kwamba hii anointing ina require ni jipeane katika maombi na kusoma na kujifunza neno la Mungu. Mungu atusaidie ya kwamba katika mioyo yetu, katika maisha yetu, tutatamani kuomba, tutatamani kuomba, tutatamani kuomba. Bwana atusaidie tutamani kuomba, atuwekee mzigo wa maombezi katika maisha yetu ili upako usituondoke.